Imenti wiyikene ya Mary Mwangi naciumirite na gwika mucemanio na machibu akenda kwariria bura bakamatia ukaria kaitene ka thiunku ya Pasaka. Kaitene kau akiaria nacoketie nkatho kiri OCS wa Nkubu nontu bwa kwithira narutite ngui injeya arauritie mwingi guciumire na kwanda miti thai kwina mbura. Riboti ya mwandiki wetu wa ndeto Festus Mwiti.
DCC wa South Imenti Mary Mwangi nekite gikaro na machibu ni ukwariria uria bakamatia ukaria igitene riri ria thigunku ya Pasaka, agicokeria nkatho OCS wa gituo kia borichi gia Nkubu Ndini Farari na uria atigirite ukari bung'ani taunine ya Nkubu.
Tumekuwa na mkutano mzuri sana ambayo ni wa kupanga mikakati ya usalama katika Imenti South Sub-County. Na jana pia tumekuwa na Sub-County Security Team, ile team ambayo inaangazia masuala ya usalama. Na tumeongea mengi ya muhimu sana wakati kama huu. Tunahimiza usalama wa kila mtu wakati msimu huu wa Easter. Tuko na Easter holiday ambayo imeanza kuanzia leo jioni kuendelea kesho hadi Monday. Kuna sherehe mingi. Tunahimiza watu wetu wa Imenti South na South Imenti yote constituency. Kwanza kabisa, wazazi wachunge watoto mahali wako kwa sababu wako nyumbani. Machifu hawa na ACCs na sisi wote ambao tunaangalia masuala ya usalama tumekubaliana kwamba tunaendelea na crackdowns za pombe na zile bars zina operate over hours. Jana kulikuwa na crackdown hapa Nkubu na ninashukuru sana OCS na ACC wa Nkuene walifanya operation kwa sababu hatutakubali bars ambazo zinaendelea masaa ambayo haitakikani, market zote katika South Imenti. So tunahimiza tu watu wetu wana biashara, tunapofanya biashara yetu tuangazie sheria na ndio kila mtu aweze kufurahia msimu huu wa Easter holiday. Hatuna vita na wanabiashara, lakini wale ambao wanataka kuharibu biashara na kuharibia wengine hatutakubali.
Nkuruki narombete antu bonthe kwanda miti igita riri ria mbura, akiuga bo ja rwang'i rwa ukaria ibacitanitie kuthomithia antu bata ya kwanda miti na be mustari jwa mbere kumianda.
Msimu kama huu kuna mambo mingi, mvua ni mingi. Mvua hii ya masika sasa iko katika climax, na tunaomba kwamba tupande miti wakati huu, msimu huu wa mvua. Kila chief every Friday, first Friday of the week, chief anahamasisha watu yake katika location, na tumeendelea kupanda miti South Imenti. Tumepanda miti mingi sana, over 400,000 so far, na tunaendelea especially wakati kama huu. Forest Department wako na miche ya kutosha, na pia kuna organizations zingine pia zinatusaidia na miche, na tunaendelea pia tunahimiza wakulima wetu. Kuna hii miti ya matunda na miti mingine, kila mtu akaweza kupanda pale katika shamba lake.
Akithirikiria naete mukana ene ploti kwerekeria sewage miaurone, akiuga uria ukagwatikana akajukirwa itagaria ririto ria kiwatho.
Nimeripotiwa cases za Nkubu Market, kuna watu wanafungulia sewage wakati kama huu inanyesha, na tumetuma public health officer, wale ambao ni wenye ploti, the plot owners, lazima kila mtu adischarge waste yake kulingana na sheria. Niliripotiwa kesi ambayo wakati mvua inaendelea, kuna wao ambao baadhi yao wanafungulia sewage na wale watu wa pande ya chini wanakunywa maji ambayo sio maji mazuri, na ukikamatwa na public health officer utashtakiwa.
Nkiripotera Nyambene TV kuma gicigo mbunge ya South Imenti, Peter Festus M Mwiti.